Bado ni njaa mko nayo kweli? Si naambiwa mmekula, mmekunywa, mko sawa.
Zetu. Aha.
Baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuwasili, atapata nafasi
Nafasi yote nimekupea na bado unalalamika.
Haya, mi naona Tana River hoye! Tana River hoye! Tana River, asalamu alaikum. Hebu nione kwa mikono watu wa Tana River, hamjambo? Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana wana Tana River, wana GALOLE kwa kutukaribisha hapa Hola siku ya leo. Na mimi nimekuwa Tana River hii kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya kaunti yenu. 80. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii Tana River kutoka mahali ambapo pana njaa, hakuna chakula ya kutosha, tunataka tuibadilishe iwe ghala la kitaifa. Tuzalishe chakula hapa ya kutosha watu wa Tana River, ya kuuzia watu wa pwani na kutufikishia Wakenya wengine, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Jameni, mnanielewa? Tayari tumepata wawekezaji kampuni tatu ambao tayari wamekuja hapa Tana River. Tunataka kuzalisha mpunga wa kutosha, mchele hapa Tana River. Hawa mpate ajira, tuwe na kampuni ya sukari pale, tuwe na kampuni ya mpunga pale, na tuzalishe chakula, vijana wa hapa wapate ajira, na vile vile tuzalishe chakula, tuondoe njaa na tukuze uchumi wa Tana River County. Ndio leo hapa nawatangazia. Juzi, last week, nilikuwa na huyu Said Posta, mjumbe wenu, nilikuwa na huyu Ali Ashaka, mbunge wa Garsen, na nilikuwa na mbunge Yakub wa kutoka kule Bura, na tulikuwa katika mkutano ambayo tulikuwa tunasambaza pesa ya stima bilioni karibu 11, na watu wa hapa Tana River, kati ya hizo pesa milioni 400 ya awamu ya kwanza inakuja hapa Tana River. Hapa Tana River tunaweka mini grid kwa sababu tukingojea ile stima kubwa, tuko na stima ya mini grid ambayo itahakikisha kwamba mko na stima kwa njia ya sola ambaye ni tegemeo ya wale watu wanaoishi katika sehemu kame ama arid and semi-arid areas. Hiyo tumesema ya kwamba stima isiwe starehe ya watu wachache.
Stima iwe haki ya Wakenya wote, na hasa sehemu kama hii ya Tana River ambayo ilisahaulika miaka nyingi, ikabaki nyuma miaka nyingi. Nimesema kwa mapenzi ya Mungu, hii Tana River haitabaki nyuma tena. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Ndio sababu hiyo niliita hawa viongozi wenu juzi, nikaambia nataka mketi hapa muone tukiweka sahihi mkataba ambayo itafikisha pesa kwa wananchi wa Tana River waweze pia na wao wajihisi kwamba wao ni Wakenya kama Wakenya wengine.